Akanipenda kutokana nimependeza, naweza nikatoka mimi na Diamond baada ya Zuchu. Yeah.
Mbona tumesikia mna date na Motown Sanya Wasafi.
Hapana, ni kakaangu. Ni kakaangu.
Ah, Masha, turudi bwana hapa. Haya yanayosemekana ni kweli unatembea na Motown Sanya?
Hapana, ni kakaangu kiukweli.
Okay. Na haya ambayo yanaendelea, kuna za ndani kabisa zinasema kwamba wewe sasa hivi na mume wako wa ndoa ambaye amekuoa hamko tena pamoja.
Yeah. Yaani wewe umesikia wapi?
Za ndani watu wanazungumza na wamuoni, hatukuoni tena na wamuoni kwako kama zamani.
Yeah, ni kweli hatuko wote. Afu ile haikuwa ndoa alafu mimi sikuolewa. Mimi ni mtu wa drama, kwani nilienda kufanya surgery? Nilivyoenda kufanya surgery ni kweli nilikata maziwa? Si nimerudi nayo? Basi kila kitu unachokiona ni drama tu.
Kwa nini uliamua kufanya drama ya ndoa?
Hapana, natamani kuolewa na natafuta mwanamume wa kunioa lakini sipati. Kwa hiyo nikaamua tu niongope hata nimeolewa. Nitafanyaje sasa? Vitu vishatokea. Napenda sana kuolewa lakini ndio hivyo. Wanaume wanaona mimi magabriti.
Masha anahitaji mwanaume wa aina gani ili aweze kuolewa naye?
Kwanza kabisa sifa ya mimi mwanamume ambaye namtaka, nataka mwanamume awe yani kama wale wanaume wa Kichaga. Amekaa amechukua maziwa yangu kafunga funga kamba, kaninyanyasa, kanikunguta, kangata sikio. Yani eka eka kibao. Yani mimi ndo napenda wanaume wa hivyo. Sio tunakaa na mwanamume hatugombani. Unaweza kukaa nyumba ya kupanga au gombani na majirani zako, au gombani na babu mwenye nyumba, hata ukimchelewesha hela kodi babu mwenye nyumba kanyamaza. Basi hata bwana naye ndani awe amechangamka. Bwana naye hata unagombana naye ndani au unasemaje Roja? Hey. Kwa mimi wanaume nataka wanaume ambao wanajua kunyanyasa, ni wanakunguta. Kwanza namfumania kila siku. Mahusiano ambayo ana mahusiano, ndio maana hata huko kwenye hiyo ndoa nilishindwa. Hatugombani, mtu haumfumanii, amekaa tu kiboya boya, mtu atakuwa ukuti hata basi mtu hata message mbaya. Unakaa mwanamume hata message mbaya hamna.
Lakini si hii alikuwa anakutunzia wewe heshima yako ya ndoa.
Hapana, hamna cha heshima. Mimi ukifanya hivyo unakuwa yani naona unipendi. Kiukweli.
Kwa hiyo unataka mwanaume yule mwenye matashtiti.
Nataka mwanamume matashiti, nataka mwanamume ambaye alikuwa ni malaya, nataka mwanamume ambaye ana wanawake wengi, nataka mwanamume tumekaa wote hivi tumeshikana, amepita demu, yani anasifia watu wenye shape. Sababu mimi mwenyewe hapa nilipo si unaniona, shape yangu iko hapa kifuani. Kama shape iko kifuani, huku nyuma makalio yote yamekuja huku.
Unaiona?
Umeona? Makalio nyuma hamna. Sasa basi bwanangu hata nikiwa naye amtamani mtu mwenye makalio. Mwanamume niko naye huwezi amini kakaangu. Atamani hata wanaume ambao hawana makalio. Sasa mimi mwanamume wa nini? Hata mwenyewe utakako niondoa. Utaitaka? Aka, mimi siwezi. Mimi nataka mwanamume namfumania kila siku. Mwanamume awe magabriti, mwanamume mwenye akili zake timamu siwezi.
Sawa, Masha, swali la mwisho la kumalizia malizia. Ishi Baba alikuwa Konde Gang na sasa hivi tunaona anataka kuuhamishia upepo Usafini. Kama wewe mtu ambaye una shabiki kindakindaki wa Wasafi, una lipi la kuzungumza kwa sababu hatujasikia kauli yako?
Ndio maana mimi nilitoka kabisa huko kulikuwa kuna njaa. Huko pa mtima pa moyo hakuna. Umeelewa? Huku napo pia kama atakuja kuwacha tunamkaribisha. Umeshanielewa? Hawezi kuchukua nafasi zetu, hawezi kuchukua nafasi ya Aristote, hawezi kuchukua nafasi ya Baba Levo, wala hawezi kuchukua nafasi ya Juma Lokole au wala mimi. Kiukweli, sisi ni mashabiki ambao yani ni wa muda mrefu. Umeelewa? Hatuna mbambamba wala hatuna magabriti. Mtakuwa muelewa. Kwa hiyo kama yeye akitaka kuja huku tunamkaribisha. Ndio maana ukaambiwa hii inaitwa unajua Wasafi kama CCM mtakuja. Yaani kwamba mtaenda lakini mtakuja na mtarudi. Diamond ni baba lao.